Wana Dodoma, mimi Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Ninayo furaha kubwa sana kuwasalimu nyote katika sikukuu hii ya Christmas, katika kusherehekea sikukuu ya Christmas na kukaribisha mwaka mpya, mwaka 2025. Katika kipindi hiki cha sherehe na furaha, ni wakati mzuri wa kutafakari juu ya mwaka ulioisha, kusherekea mafanikio tuliyoyapata mwaka huu, lakini pia kujiandaa na changamoto na fursa zinazokuja. Ndugu wananchi wa mkoa wa Dodoma, Christmas ni siku ya upendo, ni siku ya amani, ni siku ya mshikamano na ni wakati wa kuungana na familia zetu, marafiki zetu, ndugu zetu kwa ujumla na jamii yote. Lakini tunapaswa kukumbuka wale wanaohitaji msaada wetu zaidi na kujitoa kuwasaidia walio katika mazingira magumu. Hii ni fursa ya kuonyesha ukarimu wetu na upendo wetu juu ya kujali watu wengine. Katika mwaka huu yako ambayo tumepitia ya furaha, ya ushindi, ya mafanikio, lakini pia yako magumu ambayo tumeyapitia kama binadamu. Ni wajibu wetu kuendelea kujenga juu ya mafanikio makubwa tuliyoyapata, lakini ni wajibu wetu pia kuhakikisha kila mmoja anatumia fursa sawa na mwingine. Lakini pia tunapaswa kama wananchi wa Dodoma, kama wanafamilia na kama wanadodoma kuendelea kuimarisha umoja wetu, kuimarisha ushirikiano wetu, lakini kufanya kazi ili kwa pamoja tuweze kupata maendeleo kama familia, lakini kama mtu mmoja mmoja, lakini pia kama mkoa mzima wa Dodoma. Ndugu zangu, najua wakati wa sherehe hizi watu wana namna nyingi za kusherekea sherehe. Tumesema haya ambayo tunafikiri yakifanyika yatakuwa ni mambo ya msingi, lakini najua wakati huu yako mambo mapya ambayo watu wanataka kuyafanya au kujipa uzoefu nayo, kuwasha baruti, kupiga fataki na vitu vingine. Naomba nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma. Kama tumesema Christmas ni furaha, mwaka mpya ni furaha na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha, basi pia sherehe zote na shughuli zote zifanyike kwa amani na utulivu. Nitoe heshima kwa wananchi wote wa mkoa wa Dodoma. Wakati wa sherehe hizi tuhakikishe mambo yote tunayoyafanya yanafuata sheria za nchi zetu na taratibu za nchi zetu, ili sherehe zetu ziende zikazae matunda chanya na sio matunda hasi. Sisi kama mkoa wa Dodoma niwahakikishie pia wananchi wetu tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kila mwananchi wa Dodoma ambaye anasherehekea sikukuu hizi akae kwa amani na utulivu. Maeneo yote ya mikusanyiko tumeshajipanga, maeneo ya ibada tumejipanga, na maeneo mengine ambayo kwa namna moja au nyingine tunaona ni maeneo ambayo yana uwezekano wa kupata changamoto. Lakini hata sisi tukijipanga bado inataka utashi wa wananchi wenyewe, kila mtu aendelee kufanya matendo mema, maneno mema, ili kuhakikisha amani na usalama kwake binafsi, lakini na wananchi au watu wanaomzunguka. Na nitoe heshima pia kwa madereva barabarani, waendeshe kwa ustaarabu, waendeshe kwa kufuata sheria, waendeshe vizuri ili kuhakikisha kila mtu anafika salama mahali anakoelekea. Vinginevyo niwashukuru na niwatakie Christmas njema. Kristo azaliwe pamoja nasi sote. Niwatakie mwaka mpya mwema. Mwenyezi Mungu atujalie tuvuke salama mwaka huu na tuanze mwaka 2025 kwa ushindi mkubwa, kwa furaha, kwa umoja na mshikamano kama Wanadodoma. Na mmesikia sisi tulipokuwa kwenye vikao vyetu tumesema mwaka 2025 ni mwaka wa kukua kiuchumi kwa mkoa wetu wa Dodoma. Tumejipanga hivyo kwa kila mtu awe tayari kushirikiana nasi ili kuona namna gani na yeye anaona uchumi wake unabadilika. Nitoe wito pia kwa wafanya biashara wakati huu wa sikukuu, wako wafanya biashara huwa hawana dhamira njema, wanatumia wakati huu kupandisha gharama za vitu mbalimbali. Niseme kuwa wakati wa Christmas, wakati wa mwaka mpya, wakati wa sherehe si wakati wa kuumiza wengine, ni wakati wa kufanya mema. Kwa hiyo nitoe heshima kwa wafanyabiashara wauze bidhaa katika bei zile zile za kawaida, ikiweko bidhaa kama usafirishaji, nauli zisipande, lakini ikiweko vitu vya masokoni viachwe kwa bei ambazo ni zile zile zilizozoeleka na hazina sababu za msingi za kuongezeka.
Na sisi tumeshatuma watu wetu wa idara ya biashara na wengine wataendelea kupita maeneo mbalimbali kuhakikisha kuwa bei za bidhaa mbalimbali zinaendelea kuwa salama na zile ambazo ndizo bei elekezi katika maeneo yetu. Asanteni sana na kila laheri.